Somewhere in, somewhere going out. Watu wote hawa walikuja kuangalia Foxe TV na mimi nafanya hivyo.
Kumuita president.
Yani bro, yani mimi sijui nikwambiaje, yani brother mimi Diamond, yani mimi bro mimi ni rais, yani mimi namuita rais brother, yani mimi yani ingekuwa yani angegombea hata urais bro, mimi yani da yani.
Bwana usilia Uwalaza OG 001. Bwana ndani ya Foxe TV. Bwana leo tuko ndani ya mjengo kwa Chenjeu. Bwana exclusive ya leo tutaenda kufahamu kila kitu ambacho kinahusiana na moment ambayo ameifanya Chenjeu baada ya kusikika au kutokea na skendo kuhusiana na comment ambayo alicomment kwa kumuita President DiamondPlatnumz. Chenjeu ataenda kutufahamisha mengi na amelipokea vipi hilo kwake, tutaenda kufahamu mengi sana kutoka kwa Chenjeu. Bwana Chenjeu, mambo vipi?
Ah, bwana poa sana bro, yani poa sana. Unajua hakuna siku ambayo nilokuwa na furaha ni kama siku ambayo nimekutana na comment ya mheshimiwa, mimi napenda sana kumuita rais President DiamondPlatnumz. Unajua comment ya mtu mzee kama yule, unajua yule ni msanii ambaye ni mkubwa sana East Africa. Mimi sio East Africa, mimi tunasema kidunia. Ni msanii ambaye ni mkubwa sana, msanii ambaye amefanya watu kumuiga yeye, unajua, na amewatoa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ile comment yake kutua kwangu bro, yani sijui nizungumze vipi. Yani furaha yangu inanifanya leo mimi nalia kwa sababu si tangia nianze kufanya zile issue sikuwahi kukutana na hiyo issue, comment ya mtu kama yule.
Nikupe hongera na nikupe sana pole bro, lakini wanasema kulia napo ni furaha. Hii furaha hii umeipokeaje katika moyo wako ama katika taswira ya uso wako umepokeaje furaha hii?
Furaha hii jinsi ambavyo nilivyoipokea, kwanza comment yake tu ishanifanya mimi nisikate kwanza tamaa. Unajua ile kwamba nilikuwa nafanya najitahidi sana kufanya vitu vya Wasafi, najitahidi sana kufanya vitu vya Zuchu, najitahidi sana kufanya vitu vya wasanii wa Wasafi, mheshimiwa pia Diamond, najitahidi sana kufanya issue zake. Unajua zile nilikuwa sikutegemea kukiona hiki kitu, lakini nimekiona. Yani furaha yangu kwanza, tamaa tayari mimi nishaitupa pembeni. Tena sina ile kitu kukata tamaa, kwa sababu mheshimiwa mwenyewe kanionyesha tu kwamba mdogo wangu unachokifanya nakiona na watu wanakitazama. Mimi nakupa tu comment hapo. Yani bro, yani da.
Watu wengi wanatazama sana kumuita kwa jina la Simba. Tunaona jina la president, umempa jina la president kwamba Mondi umeamua kumuita president. Kwa nini ulifikiria kumuita president?
Yani bro, yani mimi sijui nikwambiaje, yani brother mimi Diamond, yani mimi bro mimi ni rais, yani mimi namuita rais brother, yani mimi yani ingekuwa yani angegombea hata urais bro, mimi yani da. Yani.
Bwana usilie, usilie basi. Bwana katika kazi zako zote ambazo unazifanya jamii imeipokea, hata tumeona comment kwa Simba ambaye wewe umeamua kumuita president kwa kutoka moyoni, umedhiria hilo na kwa kulithibitishia hilo tumeona umefanya kitu kizuri sana kwamba umeamua ufanye sherehe kwa ajili ya kwamba kuona kwamba una furaha zaidi ya zaidi. Je, sasa unawaambia nini wale vijana ambao wako kama wewe nyuma yako na pia wanapambana kwa ajili ya kufika hatua hata uliofika wewe?
Mi kwanza napenda tu niwaambie ndugu zangu ambao mnafanya issue, mnafanya kitu, wanamuziki, uwe mchekeshaji, yani tu usikate tamaa wallahi, Mungu anakuona. Unajua yani nikisema Mungu anakuona, Diamond ni mfano wa riziki, asikwambie mtu. Diamond ni mfano wa riziki. Yani yule ni riziki kwa sasa. Diamond akisema leo mimi wewe nakufanya unakuwa na pesa. Blaza unakuwa na pesa. Ushanielewa? Yani yule ni mfano, yani yule ni riziki tosha. Yani akisema tu leo nataka Chenjeu nimfanye awe na pesa leo hii, mi wallahi nakuwa na pesa. Kwa yule ni riziki na ile yule ni yani Mwenyezi Mungu katuletea riziki. Yule ni riziki. Japokuwa kuna riziki zingine lakini yule ni riziki katika tasnia yetu ya comedy na wanamuziki. Kuna watu wengi sana wanatamani kufanya kazi na yule. Kuna wasanii kibao huwa wanamdisi mabaya ili wazidi kusonga mbele. Tunaona wakina Mwijaku, tunaona wakina Dr. Kumbuka. Yani mtu hawezi kula au kuenda mjini au mtu kumfahamu mpaka aongelee kitu cha Diamond. Bro, ongelea kitu cha Harmonize, huwezi ukaenda popote brother. Sikufichi. Yani huwezi ukapata chochote kitu. Lakini mzungumzie Diamond tu, mzungumzie tu kwa mabaya au kwa mazuri. Brother, utamiliki kigari bro. Lazima uwe na kigari. Wallahi nakwambia.
Jamii sasa hivi inakutazama na watu wote katika taswira ambao wanakutazama sasa hivi ndani ya Foxe TV wanategemea sasa, ipo siku sasa tutakuja kukuona ndani ya Wasafi TV. Unategemea nini yani, au unategemea kuifanyia nini mashabiki zako ambapo watakuona ndani ya Wasafi, ama tutegemee nini siku ambapo tunaona unapiga picha na mtu ambaye umechagua kumuita president?
Kwanza niwaambie tu wasiache kunisapoti, waendelee kunisapoti. Pia hiyo issue ambayo ya kuingia Wasafi, hiyo ni riziki. Kama nilivyozungumzia ni riziki tu. Diamond akasema leo nampa mdogo wangu riziki, hiyo nitakuwa ni riziki. Kwa hiyo pia na mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu riziki yangu idondokee kwake. Kwa sababu mimi ndo nishamchagua yule, ndo rais wangu. Yaani mimi yule ndo rais wangu.
Lakini bado tunatazama comment nyingi ambazo watu wengi wanaendelea kucomment, ukiachana na Diamond ambaye umechagua kumuita Simba, au watu wanaendelea kucommentia vibaya kwamba wanashumu kwamba wewe ni mwanamke, wakakutupia matusi kibao. Labda unamuongelea vipi yule ambaye alijaribu kucomment kwa aina mbali, yani kwa aina njia mbalimbali ambazo si stahili, kwa lugha ambayo ni safi,
Mimi ngoja tu niwaambie watu, unajua wasanii wa hawa watu ambao wanafanya kazi zao wananisupport, wananiposti, na msanii amposti mtu shoga. Yaani shoga tu hawezi kupostiwa katika page ya superstar. Ushanielewa? Yeah. Au shoga hawezi akakomentiwa na superstar. Mpaka unaona vile Diamond kaja kukomenti kwangu, anajua mdogo wangu ni comedian. Comedian ni mtu ambaye anavaa usika wowote. Ndio maana akashusha pale komenti zake 4 kati ya vimoto moto, moto ya kwanza, moto ya pili, moto ya tatu, moto ya nne. Anaashiria ni mchekeshaji, nafanya kitu kizuri, na mheshimu kama presidenti. Pia nawaambia tena, nyie watu ambao mna komenti vibaya, mimi niko sawa, niko vizuri na watu wakubwa wananisapoti. Ya wakubwa wasapoti mashoga. Ningekuwa shoga nisingesapotiwa na watu wakubwa, lakini mpaka unaona nasapotiwa na wakubwa, komenti zao kubwa zinakuwepo. Mimi sio shoga, mimi ni mtu ambaye nimekamilika, niko fresh tu. Ya
na una demu,
mwanamke, ya mimi mtoto wa kiume lazima niwe naye, ya niko naye.
kwa unadhihirishia jamii kwamba wewe sio shoga.
Ya mimi sio shoga. Yaani wakae tu warijue. Ya.
Sasa bado tunatazama kwenye comment ambazo zilizokuwepo katika Instagram page yako, bado tukawa tunatazama kwamba watu wengi walitazama ile comment ya kusema mnataka niwe chawa wa nani? Yaani wewe uliongelea kwamba unahitaji uwe chawa, labda uliweka wazi kwamba bado unahitaji kuwa chawa wa Mondi.
Yaani nimeweka wazi, ukiingia katika page yangu unakuta mi sitaki niitwe chawa. Brother, mimi ni kunguni. Mimi ni kunguni wa, yani mimi narudia tena, mimi ni kunguni wa President DiamondPlatnumz. Mimi yule ni rais wangu. Brother, mimi ni kunguni, mimi sio mimi ni kunguni. Kuna chawa, kuna kunguni. Mimi sasa ni kunguni, sio chawa. Mimi naitwa kunguni.
Utofauti kati ya kunguni na chawa ni nini sasa?
Bro, chawa unajua chawa na kunguni, yani ukizungumzia kwanza katika haya majumba yetu, ushanaelewa? Ukiambiwa ile nyumba ina chawa sana, bro, unaweza ukaenda ukalala fresh, ukapiga usingizi mpaka asubuhi, lakini ukaambiwa ile nyumba ndugu yangu kuna kunguni, bro, wallahi pale unaambia mule mimi nitalala nje. She, kwa hiyo kunguni ana nguvu sana. Mimi ni kunguni jamani, mimi ni kunguni, so chawa. Mimi ni kunguni wa President Rais DiamondPlatnumz, mheshimiwa rais wangu, wallahi Mungu akubariki. Say
Bwana kunguni ama na wanasema ni yani kijikunguni cha President Mr. Mondi DiamondPlatnumz, wanasema rais. Bwana, sasa hivi ambacho tunaenda kukitazama, watu wengi waliuliza maswali wakaendelea kucomment, wakaendelea kusema kwamba je, katika party ambayo wewe umeifanya mpaka sasa imegharamia shilingi ngapi?
keki tu ambayo ni kwanza tu licha ya keki tu kuambia tu watu, kuwaekea tu kwamba niko katika ile post yangu tu, nimeambia watu kwamba leo unafanya keki bro, nimelipia. Yaani zile na type mwenyewe, lakini nimelipia vocha, namaanisha vocha bro, nimechukua vocha 20,000 brother.
Wow.
Yeah. Kununua keki tu bro. Yaani sitaki tu niongee kwamba unazi. Mimi nimenunua keki kwa ajili tu ya rais wangu kukomenti katika akaunti yangu, keki ambayo nimenunua kutokana na uwazifa wa DiamondPlatnumz au ukubwa wake. Mimi nimenunua keki ya 500,000. Keki ya 500,000 iko wazi bro. Na kama ulivyoiona keki ilivyokuwa kubwa. Keki ina yani ase Mungu bwana.
Nimeiona na tamu.
Yeah. Keki ni 500,000 bro.
Nime pia na vinywaji vimechukua chukua kama 30,000 30,000. Kwa hiyo tukiunganisha yote pesa kwa ujumla, yani hapa bro tunaweza tukapata hata milioni 5 mzee. Kwa bidhaa tu ambazo nimechukua milioni 5.
Milioni 5. Amekupa Monde au?
Hiyo hapana, hiyo yani furaha yangu tu imenifanya nikaibe kwa mama wallahi.
Ah bwana, usema basi, huenda labda Monde alikwambia usiseme.
Hapana, hajanipa Diamond, ila tu nimeenda kuiba nyumbani. Unajua furaha, yani nikasema yani nataka tu nimuonyeshe bro kama nimefanya kitu kikubwa. Nimeiba tu pesa kwa mamangu milioni 5. Tumekuja kufanya party special for yeye, special for Raisi. Yeah.
Katika tasnia ya maigizo, uchekeshaji, tunaona kuna wasanii wengi. Tunaona kuna Dolphin, tunaona kuna Joti, tunaona kuna wewe, kuna wengi wengi sana, lakini bado kuna utofauti ambao mmejiwekea. Kuna wachache wao ambao mnaigiza kama mwanamke, mkireact kwamba mnaonyesha ule uhalisia wa kike. Je, sasa katika tasnia hiyo au katika upande huo ni nani ambaye unamuogopa mpaka sasa?
Mwanzo nilikuwa maana nilishafanya interview ya kwanza, nilikuwa simjui Dulivani, nilikuwa simjui kweli. Lakini baada ya kuelekezwa Dulivani ni huyu hapa, nikaonyeshwa page yake. Nimemjua of course, na wasanii wengine ambao nimeonyeshwa nimewafahamu. Mimi napenda tu kusema kitu kimoja. Unajua mimi jinsi ambavyo nilivyo, unaona hivi nilivyo, ni tofauti na msanii yoyote. Yaani mimi nikiwa na vadela niko hivi. Yaani huwezi ukanifananisha na Dulivani. Kwa hiyo Dulivani yeye ni atabaki kuwa huyo ndo Dulivani ambaye juzi nimemfuatilia. Au watu wengine watabaki kuwa wao. Mheshimiwa Joti atabaki kuwa Joti na mimi nitabaki kuwa mimi. Lakini ningekuwa sina hii, ningekuwa nimefunga remba, ya ningekuwa ni Dulivani. Lakini iko hii, huyu ni Chenjeu bro.
Lakini bado Dulvani anasema wanamuiga.
Dulivani. Yaani sasa sijajua kama yeye ndo ameniiga kwa sababu mimi si nilikuwa simjui. Yaani tu nimekuja nimefungua juzi hapo ndo nimekuta vichekesho vyake. Yaani itakuwa yeye ndo ameniiga. Mimi sijawahi kuiga. Kuiga ni kuvaa mavazi au kuweka miswaki?
Umeiga mavazi na kila kitu, labda sijajua kwenye mswaki hapa.
Hapana, si yani ukivaa vazi hili sio kwamba umemuiga mtu. Basi sio Dulivani basi nimemuiga dadangu, sijamuiga Dulivani. Dadangu anapenda sana kuvaa hizi. Kwa hiyo nimemuiga dada, sijamuiga Dulivani bro.
Serious?
Ya ingekuwa anaweka miswaki ningesema bwana Dulivani hapa kweli bwana nimekopi kuhusu miswaki, lakini mavazi ya kike nimeiga kutoka kwa dadangu, pia na mamangu namuona anavaa madera, anafunga vilemba. Kwa hiyo nikaamua tu nimuige mama na dada.
Mafanikio gani ambayo mpaka sasa hivi umeyapata toka umeanza kufahamika kwamba Chenjeu, Chenjeu, Chenjeu? Je, tunatazama mafanikio gani kwa upande wako?
Nikisema mafanikio, kwanza mimi napenda kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mafanikio ni hii tu kwa kukuja tu kunifanyia interview bro, ni mafanikio kwangu. Na ni tena ni makubwa. Kwa sababu umeona vitu vyangu ndio maana ukanitafuta ukaja kufanya interview na mie bro. Kwa hiyo hii pia ni moja ya mafanikio yangu. Unaelewa, ni mafanikio yangu tu makubwa, ila mengine siwezi kuzungumzia kwa sababu yako private. Sihitaji watu wajue na mafanikio gani, lakini fanikio langu la kwanza bro kunifuata hapa kunioji. Yeah.
Ukiacha uhalisia ambao unaotumia kuigiza kama mwanamke, kama dada, tunashumu kama yani jinsia ya kike. Sasa kitu gani ambacho mwanamke anafanya wewe huwezi kufanya kama Chenjeu?
Mi vitu ambavyo anafanya mwanamke na yani kuna baadhi naweza nikasema siviwezi, lakini kuna baadhi naviweza. Unaelewa? Vitu ambavyo siwezi kwa mwanamke, yani ukiangalia hivi mwanamke si anavaa dela hivi, mwanamke anaongea hivi. Ukweli bwana, vyote naviweza yani. Hapa hapa nimefikiria kwamba yani hakuna kinachonishinda kwa mwanamke.
Kwa mwanamke anavyofanya vyote wewe mwanamke unaviweza.
Yani bro, ukisema kulembua hapa na ndo mahali pake. Kusema tu niongee, sitaki nikwambie bibi nakupenda, hapo bro ndo mahali pake yani.
Tupe kidogo.
Yani kuna yani sikia nikwambie. Kuna watu kabisa wanakaa wanaweka mastatus zao, utasikia oh, mapenzi yanaumiza, mapenzi sijui amenifika hapa, mapenzi yanauma. Hivi unajua mapenzi ya maumivu we? Brother. Mapenzi yanauma bro. Hivi hebu imagine. Hivi ushai kufika ugenini brother, ukasingiziwa yani ugenini pale au ukweni ukasingiziwa bwana umejisaidia pembeni brother. Unajua maumivu ya kusingiziwa umekunya pembeni bro? Atuache hayo. Brother, umeenda kununua miogo yako 10, umemtuma mtoto. Mtoto anakuletea miogo hapo, unafungua hamna kachumbari. Brother, unajua maumivu ya kununua miogo 10, hamna kachumbari. Brother, mapenzi hayaumizi wewe.
Bwana, katika kuigiza kama mwanamke, kama msichana, kama mrembo, kama piskali, kama yote tuseme yote, ulikuwa na matamanio ya kuigiza kwa kutumia jina gani la kike ambalo wewe mwenyewe unalipenda sana kulitumia katika kuigiza kwako?
Kidoa.
Kidoa.
Yeah.
Kwa nini Kidoa?
Kidoa ni kutokana na jinsi ambavyo nafanya. Yaani vitu vyangu ambavyo nafanya ndo linaendana na jina ambalo nalitumia. Unajua kidoa, yani kidoa ni ile ndugu yangu kashantia doa huyu. Unajua ndugu yangu kashantia doa, yani huyu, yani nakuonyesha tu kidoa jinsi alivyo. Yani sikia nikwambie shoga yangu, unajua mimi nimekuita hapo, unajua nataka nikwambie nini? Huyo ndo kidoa bro.
Tutegemee vitu gani kutoka kwako?
Kazi nzuri na vitu vizuri. Kwa hiyo yani usisahau tu kunifollow watu. Kama mtu hujanifollow ni follow. Na ulionifollow basi niombee heri, niombee Mungu, maana sasa hivi back to back. Kazi juu ya kazi. Si ndo maana yake hivyo eh?
Yeah.
Yeah? Okay.
Na kwa sababu exclusive hii ilikuwa na inakuhusu wewe, ambapo tuliona comment kutoka kwa Simba ambaye wewe mwenyewe umechagulia kumuita president. Bwana, sasa hivi tunachoenda kukitazama sasa hivi tunataka kusikia neno lolote ambalo unaweza kumpatia mtu ambaye umechagua kumuita president na wewe umejichagulia kuwa kunguni kwake. Mpe neno lolote na imani atalisikia na atalipata, jamii itamfikishia.
Brother Nasib, president, rais wa mimi ni rais wangu. Yupo rais lakini Diamond ni rais wangu mimi. Yaani mimi anachokifanya namsikiliza bro. Mimi nikwambie tu kwamba napenda jinsi ambavyo umefika. Mungu akubariki sana. Pia kuna watu ambao wanapenda kushindanishwa na wewe. Wewe ni rais bro. Yaani hamna mtu ambaye yani wewe huwezi ukakaa ukajishindanisha na rais. Hivi brother unaweza kujishindanisha na rais?
Hapana.
Huwezi kujishindanisha wakati hata uwenyekiti hujafika, unataka tena ujishindanishe na rais. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo bro, wewe ni rais na usisikilize. Najua kuna vitu tu vinakuwa vinakufika, lakini bro wewe usivisikilize kwa sababu wewe ni rais. Wewe ndio unaamua nchi. Ukisema huyu asifike mjini afike, ukisema huyu afike anafika. Bro, Mwenyezi Mungu akubless ufike. Mimi nakupenda bro, wewe ndo rais wangu. Yaani kwanza, yani wewe ndo rais wangu. Wewe ndo rais. Yaani nisikize tena, wewe ndo rais wangu bro. I love you forever.
Na wanaompinga
Watu ambao wanampinga, yani mi naona wao ni kama wajumbe. Unajua ile wajumbe wale wanakuwa, mimi naona ni wajumbe tu, kwa hiyo hamtutishi bwana.
sema Wasafi.
Wasafi, yeah.
Wasafi.
Wasafi.
Tukipata maelezo ambayo ulitupa mwanzoni, ulituelekeza kwamba wewe ni mtu ambaye umesimamia sana kwenye Wasafi na ulisema ngoma nyingi ambazo Zuchu alikuwa akitoa ulikuwa ni mtu wa kwanza ambaye kuifanyia kazi, kuitengenezea klipu. Hata isitoshe kwamba bado umempa jina Mondi na kumuita president wako. Bwana, hauoni kama baadaye itakuja itakuletea ubaya au itakuletea picha bovu ambalo huwezi ukafanya kazi ya ngoma nyingine au huwezi ukafanya kazi na msanii mwingine tofauti na Wasafi?
Unajua nikwambie kitu bro. Mimi nampenda mamangu. Ushanielewa? Huwezi bro ukanilazimisha nimpende mama wa mtu mwingine. Lakini nitamheshimu, akinituma nitaenda, lakini sio kwamba nampenda, ila namheshimu, ni kama mzazi. Akinituma akachukua kitu nitaenda, fanya hivi nitafanya, narudi tena. Wasanii hapo na imani nataka kujua jinsi wasanii, so wasanii wengine na wakubali na wapenda, lakini kitimtim, yani ile kitimtim niko kwa mheshimiwa rais wangu, mnyenyekevu wangu President Diamond. Lakini watu wengine na wasapoti, iwe nani na akifanya kitu chake nachukua nafanya na msupport kwa sababu ni namheshimu. Lakini timu yangu ni timu. Huwezi kanilazimisha mimi niende Arsenal wakati mimi Manchester bro. Ushanielewa? Mimi nitabaki kuwa Manchester, huwezi kanipeleka Arsenal. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa ni Wasafi, lakini na wasapoti na watu wengine kutokana na jinsi ambavyo karakta yangu inasema. Mimi ni promoter, musician. Kwa hiyo mtu yoyote akiachia ngoma kutoka huku nafanya, akifanya huku nafanya, mnipokee tu mdogo wenu. Lakini mimi bwana WCB president. Yeah.
Kwa kulizilisha hilo kwa jamii ambao sasa hivi wanaanza kutazama, je, tutegemee kwamba msanii gani ambaye mchekeshaji hapa Tanzania tunategemea kwamba uje kufanya naye kazi?
Wachekeshaji vofuatilia sasa hivi wachekeshaji wako wengi na wanafanya vizuri. Nilijaribu kumfuatilia huyo mtu ambaye umeniambia huwa anamuiga mavazi ni Dulvani. Nimeona anafanya vizuri. Pia nahitaji pia nifanye naye kwa sababu ile kuni compare tu nijaribu tu kufanya naye. Nitafanyaje sasa, ndio hivyo tena, inabidi nifanye naye. Na wasanii ambao wengine ni mtu ambaye namheshimu ni brother Joti. Ni mtu ambaye nahitaji sana nifanye naye kazi. Yaani hata akiniambia dogo tutakuwa tushoot sasa hivi saa 9 usiku, brother mimi, yani hata kama sina nauli bro, mimi nitapiga mguu mpaka nifike kwa Joti. Sababu nina kimwehe kimenifika hapa cha kufanya kazi na yeye.
Bwana, turudi pale pale kwa president wako. Unasema unampenda sana na unamkubali sana. Nataka nikupe chemsha bongo ndogo tu.
Sana sana. Yeah.
Bwana, nitajie kuna herufi ngapi katika neno Diamond?
Diamond. Kuna herufi ngapi? Kuna herufi ngapi? Pale ni ziko kama herufi 8.
Tuhesabu.
Yeah, tunaweza tukahesabu.
Twende D I A M O N D.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Bwana, ina maana kweli una Mondi unampenda, lakini bado kwa herufi moja tu umeshinda, umekosea. Sasa bado tukae pale pale, bado Mondi unampenda na unamkubali.
Yeah, ndio. Namkubali sana.
Bwana, respect
Ni rais wangu pia.
sana
Yaani sio kumkubali tu, ni rais wangu bro. Yeah.
sana bwana, nashukuru sana. Bwana, turudi tena upande wa pili kwamba Mondi unamkubali na umeona sifa zake, tumeona mafanikio yake na unayapenda mpaka mafanikio yake. Sasa wapo wengi ambao wanaongelea sana kuhusiana na gari lake ambao sasa hivi tunafahamika kama Rolls Royce, na umeliona.
Yeah. Yeah, nimeliona.
Wanasema baya sijui nini, maneno yamekuwa mengi sana. We kama shabiki mkweli, sasa shabiki wa ndani wa Mondi ambaye sasa hivi umejichagulia kujiita kunguni, je, unaliongeleaje kuhusu hilo swala?
Unajua, yani tu niongee kitu kimoja. Unajua huyo mtu ambaye ukimwona mtu anamsema Diamond, basi ni msanii au ni mtu ambaye yuko katika media na anamsema ili aende juu. Ushaelewa? Anamsema kwa ajili tu ya kwenda juu. Kwa hiyo wamseme, sio wataka kupata ugali, sawa, wamseme. Lakini gari yake ni gari mpya na ya, pale ilikuwa ni wanaita 0 kilometer bro. Yani ile gari brother, East Africa, yani hapa Tanzania msanii ambaye wa kwanza kumiliki ile gari ni yeye. Umeelewa? Hamna mtu. Mi ujue nilikuwa naonaga tu katika TV au nimeonaga Davido hapa majuzi tu alilipata. Ushaelewa? Nikasema hey, president wangu aforce hiki kitu apate. Yaani kwa naomba Mungu president ase Mungu kanisikia. Kigari kweli kimeletwa. Ni sijui bilioni ngapi huko, mahela mengi, yani ni hela ambazo yani brother mimi na wewe hapa yani tukakabidhiwa tu lile gari, yani hela ya ile gari brother, yani tunakula hata yani mpaka kufa kwetu bro. Brother, pesa nyingi sana imetumika pale bro.
Na back to back ya Mondi ametuonyesha kwamba kwa jeuli ambao sasa sijajua ni jeuli ama sijajua kwamba ni pesa, bado ameendelea kutoa mzigo, ametoa mzigo wa ndege ambao sasa hivi tunasema huko njiani ananunua ndege. Wewe kumejisikiaje labda kusikia Mondi kutaka kununua ndege?
Mi furaha yangu kwa sababu huwa naonaga tu watu wanaruka usiku, wanakuwa yale na maungo, wakasema ai jamani, brother Diamond basi azidishe kidogo, hawa jamaa washushe chini. Kwa jinsi ambavyo wanafanya sasa hivi, hiyo ndege ikifika wallahi mimi naona hata wanga kuruka watu ruka, kwa sababu yani sipati picha blaza atapokuwa anapiga tu misele, yani atapita pap kenda keko pap, yani wanga hatocheza usiku, yani watu ruka na ungo. Ndege tu itakuwa inapita, ndege ya Diamond muda wote inapita hivi inaenda hivi inaenda hivi. Mimi naomba tu Mungu ifike haraka wallahi, yani ifike tu haraka, Mwenyezi Mungu afanye pesa ifike pale.
Blaza, inaonekana wewe kulala, kuamka, kula, kunywa ni DiamondPlatnumz. Yaani muda wote wewe ni DiamondPlatnumz.
Yani bro, yani ningekuwa na uwezo wa kupasua huu moyo wallahi, ningekuonyesha tu hapa. Kuna tattoo wallahi nimechora kwa ndani ya moyo. Nimeandika kabisa DiamondPlatnumz President.
Sure, so tani unasema kwa yani tunge hata tukichukua kisu hapa tukichana hapa inaonyesha kabisa.
Basi bro. Hapana. Inatosha, wanaona.
Inataka tu nikuonyeshe uamini.
Hapana, wanaona.
Haya, asante sana.
Kwa maneno uliongea yenyewe amedhihirisha kweli kwamba Diamond.
Ya, namkubali sana, yule ni rais wangu.
Bwana, asante sana. Bwana, kikubwa waambie watazamaji waendelee kutufollow, kushare, kusubscribe katika chaneli yetu ya Foxe TV.
Bwana, ndugu zangu, msisahau kusubscribe Foxe TV. Pia msisahau kwenda katika channel yao IG, Instagram pia ni Foxe TV. Of course ukiandika Foxe TV itakuja pale, itakuja ni account niko moja tu. Ni account, yani ukiandika tu Foxe TV pale huwa inajitokeza. Ukiona nyingine hiyo fake, ila ni account ni iko ni moja tu. Pia ukiingia YouTube ukiandika Foxe TV, bwana, utakuta kichwa pale, utakuta tu kuna kidela hiki baba, ndio hiyo hiyo, wewe binya pi subscribe bwana.
Bwana, shukrani sana. Bwana, call me Mr. Walaza OG 0001 ndani ya Foxe TV. Thanks, well done.